Maswali tulikuwa tunauliza hapa ni clear. Ndomba mwenyewe alikuwa anasema I can't wait to step out, kwamba tunahitaji kuwa na aina fulani ya step back kampuni ili iweze kufanya commercialization badala ya ku overlap activities. Kwa hiyo ulivyokuwa mwenyekiti, inawezekana ndio maana ripoti sasa hivi inachanganya. Kwa hiyo hiyo inaeleweka, lakini kwa kuanzisha bodi ya kampuni separate nadhani itatupa fursa sasa ya kuwa focused.
Peleka wanafunzi China kwa ajili ya industrial attachment, kupeleka wanafunzi kufanya operations, na automatically na sisi tunapata technology transfer kwenye kampuni kwa sababu
Pili, naomba niwashukuru sana wajumbe waliokubali uteuzi wa kuwa kwenye bodi, Profesa Chijoriga, Masao nadhani ndo nakufahamu sasa hivi, ndugu yangu John Ulanga, Kasore, mwingine ni mtendaji mkuu wa kampuni, sio?
Kuna apology.
Kuna apology ya nani, Mabula.
Mabula.
Okay, hawa wawili. Lakini tunawashukuru. Unajua wakati watu natoaga pongezi mtu kuteuliwa, lakini mimi nataka nikushukuru kwa sababu ni majukumu, alafu kwa sababu bado hamna track record, kuna kazi kubwa sana ya kutengeneza ili uweze kusimama. So there is an extra work. Tofauti na watakaofuata baadaye na watakuta tayari mfumo umeshakaa vizuri unakwenda. Kwa hiyo nawashukuru. Nashukuru sana kwa sababu najua kwanza wote mna shughuli nyingi. Na ukweli leo nilivyokuwa nauliza majina ya wajumbe, kwa sababu nyinyi mmetolewa na bodi, sio na waziri. Nilikuwa nauliza majina, nilivyosikia John Ulanga alisema ana uwezo mkubwa lakini atakuja kwenye vikao. Na alikuwa anasema sasa huyu atakuwa anakuja, lakini madhali umekuja leo na nadhani utatusaidia na wote ambao wamefika hapa kulifuatilia hili swala. Kwa hiyo kwa kweli kazi kubwa sasa iko kwenu kuconceptualize. Tuendeje? Kwa ninachosema hapa ni kama mimi mawazo ambayo ninayo tu, kwa sababu mara ya kwanza nilivyoteuliwa waziri wa elimu, nadhani taasisi ya kwanza kutembelea ilikuwa Arusha Technical College kama sikosei. The first one. Alafu very fast nilikuja hapa na hapa nimerudi sasa sijui mara ngapi. Na nikiwa Arusha Technical College nikawa na maana wana innovation nyingi. Nyingine tushaanza kuziona miaka mingi, mingi sana Sabasaba. Yaani kila Sabasaba inawekwa pale, watu wanafurahi, Watanzania wamegundua kitu, inarudishwa inawekwa kwenye shelf, alafu Sabasaba nyingine inapelekwa tena. Pale Arusha Tech wana helicopter iko pale. Imepiga kutu lakini ipo. Ile helicopter naambiwa iliwahi kuruka mita sijui ngapi. Iliwashwa ikaruka ikarudi chini. Kwa hiyo iko pale. Kwa hiyo mtu yote akienda ukitembelea, hata nyewe siku mkienda mtaonyeshwa, mtaona sisi tuligundua helicopter. Na ilinyanyuka kidogo ikaenda afu ikarudi. Sasa iko pale pale tu kama ambavyo mnajua kuna magari ukienda Sabasaba, unajua nilishakaa viwanda na biashara. Na nilikuwa naambia mambo hayo SIDO. Nakuta kuna gari liko pale ukiliwasha na linawaka, unasema wow, Tanzania wamegundua gari bwana. Alafu ukija next year unalikuta, unaliwasha tena, watu wanasema wow, Tanzania wamegundua gari. Alafu ukija mwaka mwingine tena unaliwasha linawaka. Lakini liko pale pale halijasogea mbele. Kwa hiyo nilipofika Arusha Tech nikamwambia jamani, sasa wakati huo sijatembelea kote, sijajua kama mna kampuni tanzu. Nikamwambia mwe na kampuni tanzu, baadhi ya vitu ambavyo nyinyi mnavifabricate hapa na vina manufaa, hebu angalieni kama mnaweza mka commercialize ambavyo ndio mmevipiki hapa. Nikamwambia na Sylvia nadhani ulikuwepo eh? Nikamwambia kwa mfano sisi Tanzania hata bajaji hatuzalishi. Wananchi wetu waendesha bajaji. Lakini we can start kwa kufabricate baadhi ya vipuri vya bajaji. Nikamwambia nendeni TRA angalieni vipuri gani tuna import zaidi. Kwa hiyo mnajua soko lipo, alafu mrudi muangalie kama mnaweza mkavifabricate, lakini production yenyewe iondolewe chuoni, iwe ni kampuni ijitegemee. Kwa sababu huwezi kuchanganya hivi, ukivichanganya actually unaweza ukapoteza vyote. Unaweza ukapoteza kufundisha na ukapoteza hiki. Alafu pili, unaweza ukabaki na innovation ambayo hujai commercialize, kila siku unaonyesha you think you are moving forward, badala ya kuhamisha ile ili wanafunzi waende sasa kwenye commercial production wakati wanapojifunza, badala ya kujifunzia kule kwenye maabara. Kwa hiyo hilo nikawa nalisema na press, na nilipokuja hapa nikaambiwa sisi tayari tuna kampuni tanzu, which made me extremely happy kwamba it's already there. Na idea yake kubwa kuliko zote in my view, na board labda nyie mtakaa mtafikiria, Ni kuangalia hizi innovation ambazo tunaziweka kwenye display. Hata hapa zipo, Profesa, zipo. Ukija mara nyingi nikija, ndio maana leo sikuwajoin, unaziangalia unafurahi. Nyingine kweli zinauzwa, lakini bado ziko katika level ambayo haijawa commercialized fully. Zinatengenezwa labda kwenye maabara na kazi inaendelea. Kwa hiyo dhana yake kubwa moja kwa nadhani nyie mnaweza mkaangalia kama ni dhana ni kampuni ni income generating company. That's one way of looking at it. Lakini nadhani mwenyekiti alivyokuwa anasema, alisema kazi yake kubwa ni kubiasharisha vumbuzi. Ndicho nilichosikia. Kazi yake kubwa ni kubiasharisha vumbuzi. Kwa maana yake ni kwamba revenue is very important, lakini sio kampuni ya kutafuta tu revenue. Kwa sababu ya kutafuta revenue unaweza hata ukatengeneza maji ya kunywa. Yanauzwa sana. Kutafuta mtaji ukaanza kugenerate maji ya kunywa ukaanza kuuza mtaani na yana soko, lakini you are not inventing anything. Hamna innovation mpya kwa sababu kitu kipo tayari. Kwa hiyo mimi wakati nasikiliza nimejiuliza maswali, naomba tu Profesa Chijoriga na timu mtaiangalia. Naamini kwamba wakati uvumbuzi unafanywa ama na wahadhiri, wakufunzi au wanafunzi au in combination, pathway iko hivi. Mnaweza mkavumbua kitu, mkakijaribu, mkaangalia, mkagundua commercially hakiwezi kumove. Kwa sababu sio vumbuzi zote zinaweza zikaingia sokoni zika fly. Lakini uvumbuzi lazima upush. Yaani kunaweza kuwa na vumbuzi 100, labda 10 ndio zika take off. Lakini huwezi kusema unaacha kwa sababu ni kazi, na ile kazi ya ubunifu na uvumbuzi inayofanywa na wanafunzi na wahadhiri yenyewe ni activity ambayo ni useful on its own. Ile process ya kujaribu kuvumbua ni nzuri sana. Kwa hiyo kukiwa na product au process ambayo imegunduliwa hapa, inaweza moja ikawa spin off kwamba nyie mmeshakuwa na hati miliki, mtu binafsi akaichukua, mkakubaliana, akaenda akazalisha, pengine nyie mkawa mnapata royalty of some sort. That's another way. And it's very good way. Kama mnaweza mkafika hapo. Kwa maana hiyo, huyo mwanafunzi kama anaweza akasaidiwa kwenye ujasiriamali, you know you have this product, you can go. Lakini mwanafunzi mwenyewe anaweza kuwa ni mvumbuzi lakini sio mjasiriamali. Na hili niliona kwenye Makisatu. Makisatu kuna mtu, na nadhani kijana fulani amegundua nguzo zinaweka matangazo barabarani. Anasema TANROADS tayari wanazitumia. Kuna soko, yes, TANROADS tayari wanatumia. Ah, okay. Hivi na umeme, hata hii inaweza kapitisha umeme vizuri sana. Sasa kwa nini ufanye hivyo? Kwa kweli nahitaji support ya COSTECH ili niweze. COSTECH tena. You have a product that sells in the market. And now you still want COSTECH iendelee kukubabysit. Tayari una product ambayo unaniambia iko sokoni mnauza, kuweka hivi vibao vya TANROADS barabarani, you can go to the bank and borrow money. Ile sasa ni mambo ya kuwa na ujasiriamali. Kwa of course wanaovumbua na kugundua wakati mwingine wanaweza wasio na ile entrepreneurial spirit ya kumove forward. Na nimeona Mbeya juzi wakati wa nane nane mliokuja Mbeya. Unakuta mtu ana product mabana kabisa ni nzuri na inauzwa, inanunuliwa pale pale anapovumbua. Alafu naambia sasa unaendaje? Naomba sasa COSTECH nisaidie. But is there a market? Akwambia kuna more than enough market. Actually moja ni kukamua mafuta ya nani ya avocado. Na Mheshimiwa Rais alienda kutembelea. Anasema soko hawezi kukidhi soko la Middle East. Nakumbuka alitaja Spain, alitaja nchi kadhaa. Sasa you actually believe the moment you have that product ambayo market kule ni kubwa. Alafu by the way hawatumii avocado, wanatumia waste, yani maavocado ambayo ya kutupa ndio anakamulia mafuta afu anauza kule. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba anayevumbua anaweza asiwe na entrepreneur. Hiyo ni kumsaidia awe na haki miliki, alafu mtu mwingine anaweza akaichukua yeye akawa na kinga mfukoni tu. Lakini idea mojawapo ya kuingiza kwenye private sector kaendelea is very good and we should encourage it. We should encourage it. However, kwa hiyo huyo mwenyewe mwanafunzi au mkufunzi anaweza kaanzisha kampuni yake mwenyewe au katengenezwa haki yake akasonga mbele. Sasa hiyo sidhani kama ni kazi ya kampuni. Sasa mimi naona unanielewa kweli kweli. We are all of like minds. Kwa sababu hiyo ni process ya chuo. Uvumbuzi umefanyika. Kwa sababu kazi ya uvumbuzi inafanyika katika process zetu za kufundishia humu ndani. Umefanyika, hiki kitu kinauzika, Mwanafunzi anasema mimi bwana, naomba miliki chuo, nadhani kitakuwa na haki yake vile vile, kwa sababu uvumbuzi umefanyikia hapa. Sasa unafanya nacho nini? Anataka kwenda kuanzisha kiwanda, sawa, nenda huko, na wala lazima tu encourage hiyo. Hakika kingine kinatokea, mnaona kabisa kwamba hiki tunaweza tukakidaka sisi tukakifanyia kazi, pengine hamna offtake kutoka private sector, au mnaona kwamba ni very lucrative, ngoja tukifanyie. Kwa hiyo ndio mnaanza kuzalisha. Sasa kwenye hili kuna swala moja la kujiuliza sana. Je, kampuni inaweza ika handle every and each product ambayo inatoka? Exactly. Kwa sababu sasa hivi mna mipira, umesema campus ya Mwanza inajiendesha, lakini wanazalisha pale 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 pale, na mipira ni ile ile. Nimeuliza leo, nimeangalia ile mpira, mna FIFA kibali nini bado. Kwa hiyo unaona hamna hata push ya kwenda beyond na kuanza kuwa giant la kuzalisha, limetoka kabisa huku ni kuzalisha huko, linapambana na Nike na nani, unauza mipira Zambia, Zimbabwe, wapi. Hiyo dhana haipo. Sasa kama haipo uvumbuzi na sio uvumbuzi by the way, ile ni uwezo tu wa kuzalisha. So that's not a new product. So it's not even a new product and we are not even meeting international standards. Sasa swali, je, hii kampuni yenyewe ikiwa inachukua mpira, inachukua viatu, inachukua nini? Kila kitu, kila kitu, kila kitu inaweza? Mimi nyie nitawaachia mliulize how should one go about doing it? Sijui kama mimi ningefurahi kama mimi hata mtu binafsi angechukua, bwana, utaalamu huu hapa, wanafunzi mmefundishwa, wafundishwe kwenda kuzalisha, tafuteni eneo, pata, anzeni kuzalisha mpira, kwa sababu ule mpira hamjagundua nyie, upo tu, nyie mmewafundisha namna kutengeneza ule mpira, si ndio? Si ndio jamani? Sasa ni kwenda ni vizuri uende kule. Sasa hilo la kujiuliza, je, is this going to be a holding company with a lot of activities au one company? Na Profesa Chijoriga ni mtaalamu wa mambo. Kwa mimi kwa sababu ni waziri siwezi kuwa na majibu. Mimi na raise kwa sababu kwa kweli sasa jukumu mnakabidhiwa nyie. La pili na hapa niseme tu mimi hili nadhani nalijua kabisa kwamba sitarajii humu humu ndani ndio ni viwanda humu. Natarajia kwamba mnaposema viwanda vitasaidia watu ni kwamba yes, mna kiwanda, mna real estate yenu, kwa sababu mmetokana na hapa wanafunzi wanaweza kuja kufanya kazi pale na kutrain, lakini nyie mfanye commercially. Unaona? Kwa mfano ambayo mimi naipenda sana zile parts za bajaji, kwa sababu of course if you want to move forward na kuanza kuzalisha hata kuanzia bajaji ili tuzalishe magari, zile parts ziwe mass production ianze. Yaani unaanza kwa sababu nasema soko lipo au soko lipo, mnakidhi mahitaji ya soko. Je, unit cost ni competitive? Will it be competitive kama haujazalisha kwenye scale fulani? Kwa ukizalisha kidogo unit cost, kama if you don't take into account hawa wanafunzi wanaofanya kazi kule na walimu ambao wanalipwa mshahara pembeni, are you going to assign ule muda na gharama yake, ujue kweli gharama ya kuzalisha hiki kitu ni kiasi gani? Kwa sababu kwenye uchumi lazima uassume kila anayefanya kazi pale analipwa kutokana na mauzo ya ile product. Sasa ukichanganya humu ndani, actually unaweza kuwa una subsidize, hujui kwamba gharama yake ni kubwa zaidi, unauza na bei yake hata hujui uuze bei gani ili uweze kuwa na break even. Precisely the reason you need to separate. Ili hata mwanafunzi akija pale, hata kama hamumlipi, mna assign huyu mwanafunzi kwa muda wake alitakiwa alipwe kiasi hiki. Put it in the books. Alafu baadaye una evaluate unasema I say, yani kwa kweli sisi wanafunzi wasingekuwepo hapa, sisi hatuwezi ku break even. Unajua kabisa. Kwa hiyo you need to push your technology further ili uweze kuwa competitive, kwa sababu in the long run you must have to be competitive. Alafu ukianza kuzalisha hizo parts, ukazalisha, unasikia ukienda Nairobi, ukienda Sudan Kusini, ukienda watu wanatafuta bwana, kuna hii product zimetoka Tanzania, kampuni hiyo inaondoka. Hiyo kampuni yenyewe wala isifikirie kwamba eti sijui ni nini. Mnyewe mnachukua wanafunzi kwa sababu mna legacy ya chuo, lakini kazi yenu kubwa ni commercial, na commercial ni kutafuta profit. Kwa maana hiyo ndio hiyo nilikuwa narudia tena kwamba inawezekana kampuni hiyo unayoongoza wewe ikazalisha hivyo ikaenda kwa maybe itakuwa holding company. Kwa hiyo kama factory ya hii inakuwa na uongozi wake, lakini uongozi huo utakuwa ni gharama. You must break even and make profit.
That's where we need business mind. Actually alikuwa anauliza, hawa waliokuja hapa wana uzoefu kiasi gani? Na nasema ukweli tu. Kuna mmoja anatoka wizara ya, wanasema kuna mtu anatakiwa kutoka wizara ya elimu. Stop that. Wizara ya elimu hawezi kusaidia kwenye atakusaidia nini bwana?
Hana uzoefu.
Utachukua watu wengi mabureaucrats wa serikali wenye mentality ya kukaa maofisini kama sisi hivi, afu nadhani ataenda kurun hii business. It won't happen. Kwa hiyo naombeni nyie kwa pamoja mtafute, msiteue mtu kutoka wizara ya elimu. Kaeni na nyie wenyewe mfikirie mtu gani retired, labda private sector, mtu ambaye anaweza kaja na aka inject that vigor ya ku run commercial enterprise. Mtu ananitia tunakuweka tu kwa sababu ni shareholder.
Atatusaidia costing huyo mhasibu.
Na ni mhasibu eh. Sasa mna wahasibu wawili. Lakini issue sio hiyo, lazima uwe na hiyo mentality kweli ya kwenda kwenye business. Hiyo ndio inatoa nchi duniani zinasonga mbele. Si wengi tunafanya kazi maofisi ya serikali mpaka kuretire. Alafu ukiretire ukipewa unaanzisha biashara ndio unakufa kwa moyo tu, kwa sababu unagundua biashara huwezi. Ukuta mtu hata duka ukimwambia afungue hawezi kurun. Sasa la pili ambalo nilikuwa najiuliza, ili nisichukue muda mrefu sana, ni hii: nimeona vitu vingine ukiacha sasa ile ya overlap kati ya majukumu ya kufundisha na kampuni, ni kwamba ni consultants inahusika na ukandarasi, unaona eh? Na mimi nini, kwa sababu mwenyekiti alikuwa ndio mkuu wa chuo. Kwa hiyo wanasema Huawei wana kituo hapa, kampuni imesema tumefanya hivi, umeona eh? I don't know whether that itself is commercialization of any product that was innovated here. Okay? Unaona? Sisemi kwamba Huawei wasiwepo hapa na whether kampuni itaenda kudeal na hiyo, lazima tujiulize how. Hivi tukichanganya hivi, hiyo drive ya kubiasharisha innovation itakwenda kwa spidi ile ile? Mimi naombeni nyie mfikirie, kwa sababu mna ile consultant unit ambayo mmekuwa mkifanya kazi na sisi. Tulikuwa tunatafuta sana watu wa kutusaidia sana wakati wa kujenga VETA. Na ndio hapo nakwambia wizara yetu is not competent kurun biashara. Pata shida sana kuwaita, wewe unakumbuka Kasore? Kuita DIT wako wapi? Tafuta watu. Nikawa naomba National Housing Corporation kwa jinsi walivyokuwa wameongozwa in a commercial way, I value their kweli, kwa sababu ile alikuwa head wa nani ambaye ni TR sasa hivi. You can see pamoja kwamba alitokea kwenye hizi nani, alikuwa na vigor fulani hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka sana wale waje watusaidie. Kumbe mna kampuni humu na yenyewe inafanya huko, haijaja kwetu, lakini inaenda kutafuta kazi sehemu nyingine, na sisi tulikuwa na kazi za kutosha. That put a lot of big question mark to me. Kwa hiyo mjiulize, do we really need to mix all of these in the same cup? Kama lengo, maki lazima mrudi tena kwenye lengo kuu, ni kubiasharisha vumbuzi mbalimbali. Je, hii kazi tu ya kuapply ujuzi ambao una exist ni kazi ya hii kampuni au itakuwa ni wing nyingine ya chuo ambayo ni income generating unit ambayo bado wanafunzi wanaweza wakatumia kule, ambayo bado ni teaching factory in the sense, kwa sababu mkifanya kazi ya ujenzi hamna new innovation, kazi ya ujenzi ya kawaida tu, mkiwa na kampuni ya ujenzi, still students will come and work from you. Hayo mimi nataka niyaweke tu kwenu. Ndio maana nimesema nawashukuru kwa kukubali hili jukumu. Ningeomba sana mtusaidie kuwa na vision, kushauri chuo ili tuende mbele. Nchi yetu tungependa tufikie mahali ambapo tunaanza ku move technological transfer ambayo inaingia kwenye mass production, ina generate employment na kadhalika. Kwa hiyo mimi nilisema kitu kirahisi kama bajaji tu, hata mpira I don't dismiss it. Mpira wenyewe sio innovation per se, ni technology ipo tayari, kuitengeneza na kuanza ku spin off na kuwa ni kampuni kubwa inazalisha mipira ya kutosha, kwa sababu hapa nchini sisi wabunge karibu wengi tuna makombe ya mpira. Kwa hiyo mimi naendaga kununua mipira Kariakoo, inatoka nje ya nchi, na wale wanaozalisha pale Mwanza, there is no way you can know whether serikali haisubsidize ile mipira, kwa sababu kama haizalishwi na watu ambao wanafanya kazi kwenye unit hiyo hiyo tu, ni it's good, it's covering the cost of university, kwa sababu lakini ungesema sasa jilipeni mshahara, will it have worked? Sasa mimi nashukuru kwamba kuna mind kama hizo. You can test it. I'm not saying you should stop it. You have to know that whether it's truly commercially viable. Au basi ni kitega uchumi tu, kwa sasa serikali inaleta mshahara na tuna watu wengi hapa wazalishe zalishe na mpira, Tutawalipa kwa hela za serikali, alafu tukiuza hii mipira kwa bei yote tunayotaka, tunapata hela ambazo tusingekuwa nazo anyway. That is not a commercial company, it's not commercialization, it's something else, but it is useful. Hayo nilikuwa nataka niyaseme tu kwa kweli kwamba issue ndio hiyo, there's a room for forging. Nimeona ile bajaji imeweka pale au electrical bajaji. Wala sio kitu, kwa sababu ukienda Tangateki wanayo. Tulikuwa wote, Silvia ulikuwepo. Wanayo. Sasa issue ya kufanya vitu kama vile is good. But kama tunaviona tu kwenye maonyesho jamani, mimi ndio maana nisitaki tena nialikwe kwenye maonyesho haya kutembelea kwenye magrupu. I really want to alikwe kwenye maonyesho ya kitu ambacho baada ya kuvumbuliwa hapa sasa hivi kinaanza kuuzwa commercial. Kwa sababu siwezi kwenda na niliendesha lile la nani. Niliendesha na kwenda vizuri kule Tangateki. Sasa Tangateki si wadogo zetu. Wanayo hiyo. Vraiment tulikuwa wote.
Kuna na pikipiki pia.
Na pikipiki ya umeme na ile bajaji ikawa ikakimbiza kwa mbio sana wakati naendesha. It's good actually, inaweza kaenda mbali sana. Sasa wanayo na wanaonyesha pale. Na nyinyi muwe nayo muonyeshe pale. Uende kwenye VETA nao wanaonyesha pale. Tanzania tuna take off lini? Lakini ukichukua hilo ukisema sasa tunayo hii, what needs to be done, tunasoma. Nimesema kwa mfano kitu kimoja. Actually nilimwambia nani, Masudi Kipanya, ile gari yake aliyogundua. Nilimwambia sema unahitaji nini tukusaidie. Kwa sababu hata private sector we can support. Sisi ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, and we'll never forget any bit of it. Nikamwambia tusaidieni. Akasema fabrication ya body na nini na nini. Nikamwambia bei, akaniambia, nikamwambia sikiza, wewe ukishaleta yale mahitaji yako, we may not be able to give you money. Lakini DIT, sijui kama nikwambia, wanaweza kuwa wanahitaji kufabricate kwa watu mbalimbali. Tunaweza tukaweka kwenye budget tukanunua ile mashine ukawa unaitumia pale DIT, alafu wewe utakapopata hela zako una fabricate huko. Asema hiyo mashine napata Ujerumani. I'm still waiting. I'm still waiting. Kwa hiyo sisi tungependa tuone vitu vinaingia sokoni na kuvichagua ni vipi. Kama ni kuanza kutengeneza bajaji za umeme kutoka mazingira haya, lakini katika innovation yenu kubwa sana ambayo I think drive, mwenyekiti alikuwa ananiambia kuhusu nini sijui ya wapolishi kwa ajili ya convention, kasema sawa tu, lakini be very careful of vendor driven activities, kwamba anakuja mpolishi anakuambia sasa bwana mimi na hiki, sasa fanya hivi ili mnunue kwangu. Unaona eh? Yeah, the moment umesema Polish tu unaona masikio yangu yalisimama hivi. Sasa okay. Why not Chinese? Kuna Argentina, Italians na vitu kama vile. You have to be careful. Lakini hii kulinda mazingira kwa kukusanya plastic na kutengeneza hizi nani parts, unalinda mazingira, una create employment, unakuwa forex, unafundisha wanafunzi, there we can continue to move. Unajua I will keep talking. Lakini let me say this, I'm so happy Professor Chijoriga umekubali hii kazi. I'm so happy na nyinyi mmekubali. Na naamini mtafanya, sidhani sijui watawapa hata allowance kiasi gani, lakini mtaifanya kwa kujua kwamba it's an opportunity to really forge technology, hata kama innovation ni ndogo sana, but iingie kwenye commercial process, kwa sababu kila kitu kilianza hivyo hivyo. Watu wanakumbuka miaka 50 magari ya Japani yalikuwa yanachekwa kweli kweli. Eh? Baadaye kidogo ya Kihindi wanacheka kweli kweli. Ya Kichina wakawa wanacheka. Sasa hivi Yutong ndio mabasi yamejaa hapa. So I think we need to have a courage and move forward. Kwa hiyo DIT inaweza kuwa chimbuko, lakini chimbuko lenyewe litakuwa actualized through the company, whether it's holding company with multiple sections or partnership na private sector na kadhalika, sijui. Uzuri mko hapa. Na John Ulanga mimi namfahamu, nimemfahamu tangu akiwa tangu zamani alikuwa mrefu lakini alikuwa mdogo sana. Kwa hiyo na imani hajawahi kuwa mfupi nadhani tangu amezaliwa. Kwa hiyo mimi na imani ile tu hapa kwa sababu nimeshateuliwa rasmi na wajumbe wa bodi, huwa kuzindua ni ceremony. Kwa hiyo ningependa sana with all pomposity I can muster to say that the board now is officially launched.